Hatimaye lile jambo kubwa ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa wapenda soka hapa Tanzania, hasa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, limetimia. Usiku wa manane saa 9 dakika 15 klabu ya Yanga imemtambulisha rasmi nyota wao wa kimataifa Stephen Aziz Ki. Aziz Ki anakuwa ni nyota wa tano kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga na ndio nyota ambaye amesajiliwa akiwa na profile kubwa na usajili wake umegharimu gharama ndefu sana. Kwenye ngazi ya mishahara pale Yanga, Aziz Ki ndo anakuwa ni nyota ambaye analipwa zaidi mshahara mrefu. Aziz Ki anavuta shilingi milioni 35 za Kitanzania ndani ya mwezi mmoja, akifuatiwa na Gael Bigirimana ambaye yeye anachukua mshahara wa milioni 30, huku Bernard Morrison naye akichukua mshahara wa milioni 25 pekee. Yanga sasa wameamua. Yanga wamekamilisha usajili wa nyota watano wa kigeni ndani ya klabu yao ambao hapo awali walimtambulisha Lazarus Kambole kutokea Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, baadaye Bernard Morrison na baadaye Gael Bigirimana pamoja na Joyce Lomalisa. Na leo usiku wamemtambulisha Stephen Aziz Ki ambaye huyo sasa ndio alikuwa anawindwa kwa muda mrefu na tetesi zake zilikuwa nyingi sana, kwani na yeye alishawahi kuwa kwenye anga za klabu ya soka ya Simba. Simba baada ya kushindwa kwenye mbio za kumwania Aziz Ki walijitoa rasmi kwenye mbio hizo, kwani gharama za kumpata Aziz Ki zilikuwa ni kubwa sana. Asante sana mwanamichezo. Mimi naitwa Dennis Nono. Bye bye.